Master. Sasa kwa nini hukumtaja?
Yamuumiza.
Usimpige bana. Usimpige bana, mwache, msamehe bana. Msamehe. Msamehe bana. Kwa hiyo ataingia. Mwanangu kama hujamtaja hiyo haina excuse. Haina excuse hiyo mwanangu naye. Pole mwanangu. Oh bana amekosa. Amekosa, asubiri basi naye mwanangu. Ah, tulia basi naye. Hello guys, it's Jaydanny Watatubu, mhakiki wa mahusiano Tanzania bana, kutokea Sokoni Jeans. Eh bana, leo nimekutana na bonge la tajiri, tajiri mtoto wa kama kaa. Fresh mwanangu.
Shwari.
Kwa jamaa anaitwa Dennis. Wewe mwanangu, naomba nikusaidie mzigo. Jamaa ana pesa kama mavi ya wafungwa. Kijana mdogo mwenye pesa nyingi. Vijana wenyewe ndio mwanangu, ulifika saa ngapi jana hivi?
Sasa jana nilifika jioni na ndege ya jioni.
Ndege ya jioni. Eh bana, mwanangu ameshuka kwenye ndege jana jioni. Akaja akaniambia Watatubu, nataka niende nikamfanyie mpenzi wangu surprise, nataka nimpelekee pesa. Eh bana, hapa tuna pesa. Hii bana ni pesa. Hebu ipo sorry. Hii ni shilingi milioni, ulisema ipo milioni moja?
Ipo milioni 1.
Milioni moja na nusu. Umeona hapo kuna shilingi milioni 3 na laki 5. Bana, jumla ni milioni 5. Eh bana, Dennis anataka tumpelekee mpenzi wake Gloria. Gloria. Eh bana, unampenda kwanza?
Anapenda sana sana mno.
Unampenda sana. Mwanangu, hebu tuelekeze kwa nini umetoka Mwanza mpaka sasa kuja huko ili kuweza kumpelekea zawadi Gloria.
Cha kwanza katika kujipata na kujitafuta ilikuwa ni ahadi yangu kwake kuja kumfanyia surprise, kwa sababu kuna mambo tulikuwa tunaongea kipindi cha nyuma hapo.
Ya kumfanyia kitu kikubwa. Ya. Hebu tuelekeze anapiga mishe gani? Mimi ushaniambia, lakini hebu waelekeze Watanzania wajue kwamba anapiga shughuli gani.
Ni shughuli za baa, tunaita baa medi, ndio kawaida ya.
Bamedi. Bana, sasa Dennis hapendi hiyo shughuli ambayo anaipiga mpenzi wake Gloria. Sasa nataka tumpelekee hii zawadi ya pesa, lakini iwe kama ni chanzo cha mtaji wa kuweza kumsaidia Gloria kama ataweza kuchukua hii pesa ili aweze kufanya nini, kufanya shughuli zingine za kiuchumi, lakini asiendelee kufanya kazi hapo alipo. Bana, kama nilivyowaambia, tupo na Sokoni Jeans. Hao ndio wadhamini wetu, wametupatia gari la kutembea kama mnavyoona logo hapa NBC hao, bila kushika NBC ya pesa nyingi bana, tunazipeleka. Bana, tupo na tajiri mkubwa, ana baya kanyoka. Mwanzoni alikuja alitaka Gloria tumpelekee tu pesa hivi, nikamwambia hapana, lazima tumchallenge kwanza akutaje wewe. Umeona, mwisho wa siku jamaa nini pesa akasema basi hiyo itakuwa poa, lakini mwanzoni tu alitaka ampe kama zawadi, mimi nikakataa. Kwa nini mtu apewe tu? Kwa nini? Ujue kama ana mpenzi mwingine. Kwa hiyo inabidi kwamba amtaje mwamba, au unasemaje mboi?
Niko fresh kabisa.
Lazima kutaja jina lako, utamwachia hata ile kidogo.
Najua atanitaja.
Lazima akutaje.
Na uhakika atanitaja.
Anakupenda kweli?
Ananipenda vibaya.
Kwa lazima akutaje.
Mtaona nyewe.
Obvious.
Mtajionea nyewe.
Eh bana, tajiri kajiamini. Sisi hatuna baya, tukiwa na hundi kutoka NBC wameshaweka na cheki yenyewe hii hapa. Kwa akisha mtaja cheki anachukua anaenda kuwekewa hela yake benki. Na hapa tuna keshi shilingi milioni 1,500,000. So guys, tunatoka hapa tunaingia ndani ya ndinga la Sokoni Jeans. Wametudhamini wadhamini wetu wakubwa. Hawa wanapatikana mawasiliano bana, wanauza nguo za aina zote za jeans, cadet na vitu vingine, mashati pamoja na matisheti. Kwa hiyo tunaingia ndani ya ndinga, tunaenda paka kwenye hiyo baa ambayo jamaa ametuelekeza. Umeona, ametuambia ipo baa, ipo maeneo ya Manzese, na hapa tunatoka tupo Ubungo mawasiliano. Kwa hiyo tunaweza kwenda kwa pamoja. Sasa tunaweza kwenda tukaingia huko. Kwa hiyo unatufuata moja kwa moja. Hello guys, oh bana, bado tupo ndani ya gari ya Sokoni Jeans. Niliambia kuna watu wana pesa kama mavi ya wafungu. Bana, hela hizi hapa. Unajua kuna Watanzania wengine waamini, watajiri wamefungwa kidogo. Kuna watu nawaaminisha. Kuna watu waaminiki Watanzania bila kuona. Hizi ni pesa zinamiminika. Haki ya Mungu mbona nimechana sana. Zimetoka na huko. Kwa familia ndio tumeisha hapa. Kwa milioni 1.5 sema ataliona hivyo kwa kibingwa. Kwa kama nilivyowaambia watu wana pesa. Hebu naomba ile picha. Tukifika hapo baa hili tu niweze kumjua chap chap. Sura yake ni cheupe hichi. Maisha. Lazima nimjue. Sisi wenyewe. Bana, kama nilivyowaambia tupo ndani ya gari ya Sokoni Jeans, tunaenda kwenye hiyo baa. Pesa hizi hapa, cheki hii hapa. Milioni 5, mtu aende akapewe mtaji aondoke kwenye baa. Umeona, sema kabla ya hapo sisi tunamfanyia challenge. Tunamhakiki penzi lake anampenda au la. Kwa hiyo tupo ndani ya ndinga, tupo na bodyguard hapa kama mnavyomuona kwa pembeni, tupo na pesa mingi hapa. So tupo na Dave. Kwa tunaenda. Oya, tawakali hapo itatupiga. Imepita. Kwa familia.
Hamna noma, tunaenda kuhakiki penzi lake, anampenda Gloria, the Gloria Peter, Glory Peter anampenda Omboi Denisi. Eh bana, ndio tunaenda hiyo mitaa hapo. Bana, kama mnavyoona jamani, tushafika na tajiri hapa, ndio kwa yule mdada ambapo anafanyia kazi baa yenyewe ndio hii hapa. Ya wamejaa wachezaji, watu wanaangalia mpira wa Yanga pale, sijui itakuwaje. Sasa sikia mwanangu Denisi, tukishafika pale mwanangu, tusianze kuleta ugomvi. Asipokutaja tu fresh, tunaondoka na hela zetu. Akikutaja unyama. Jamani, hela zilitaka kumwagika nikasema kwa kuziona bahasha yetu. Bahasha yetu ilipasuka kidogo. Yanga amepigwa. Wewe utabaki ndani ya gari. Kwa mimi nitampigia simu Denisi, nikishampigia kuanzia mwanzo mpaka mwisho hadi tunaenda kule. Kwa hiyo vyovyote tutakapokuwa tunaongea, Dennis inabidi afanyaje? Awe anavisikia. Kwa hiyo akishatajwa tu kama jina lake yeye Dennis ametajwa, basi hiyo zawadi tunafanyaje? Tunamkabidhi huu hundi, tunamkabidhi na hizi cash. Asipomtaja mshikaji hapa, wewe tutakuwa umeshasikia. Omboi, pokea simu. Umeona?
Ndio.
Wewe usiongee chochote. Na namba yako tutafanya hivyo hivyo asiliana. Sasa kwa sisi tunashuka kuanzia mpaka mwanangu shuka na hundi. Kuanzia mwanzo mpaka kwenye hiyo baa. Utapandisha vioo ili jamaa simuone vizuri. Kwa hiyo tuone ile picha yake tena. Naomba ndo dada yangu. Okay. Mwanangu, kuna watu wengi hapa. Sema elewi chochote. Kwa hiyo yupo kama
Lakini yuko chini Aziz Andabwile,
kwa mambo kama kaa. Fresh mwanangu. Mambo yanaendaje?
mchezaji ambayo
Na Nigeria.
Ndio.
Hamna sichukue kinywaji, njoo mara moja njoo tuongee mama. Arekodi, wewe njoo, kuna kitu bana, kuna zawadi zako. Njoo tukae hapa. Sio uvamizi hamna chochote. Mambo pole na kazi. Maendeleo yako. Mzima.
Mzima.
Unauza nini?
Hamna, nashangaa.
Jina lako hilo.
Na kamera tena.
Tena kamera unakuja kukufanyia surprise mwanangu.
Nicheke kwanza ehe.
Na pesa za kutosha hapa, tuna vibunda vya hela. Sasa mpenzi wako amekuletea hii zawadi.
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako wewe. Sasa nataka tu mtaje jina lake, anaitwa nani ili tuweze kukabidhi hela. Kuna hela nyingi hapa, kuna hela mkono. Humu kuna milioni 1. Hizi zote kwenye bahasha za kwako. Pesa angalia, kuna milioni 1.5. Hapo hapa kwenye hundi kuna shilingi milioni 3.500,000. Sasa amekuletea kama surprise, anataka umtaje jina lake, anaitwa nani?
Mbona mimi sina mpenzi jamani, au
Ukimtaja tu. Hauna mpenzi? Acha zako basi naye mwanangu, utakuja kukosa hizi.
ndo mpaka nimtaje na mpaka kabisa sasa kamera yake.
Ah, wewe mtaje tu, maana yupo hapa anakusikiliza. Yaani ukishamtaja anatokea sasa hivi. Wewe mtaje anaitwa nani?
Kwamba nikimtaja tu jina inaweza kwangu.
Anakuja chao.
Mimi sina mpenzi wala
Utakosa vitu vizuri mwanangu, sorry kwa kukubamia. Au unaogopa? Mtaje anaitwa nani?
Mashabiki zangu, I'm so sorry. Time tuna rekodi hichi kipande bana, mic ilikuja kukata. Umeona, unajua realistic content kama hizi hapa ambazo hazinaga kurudia, mnaenda kama sehemu hii hapa kwenda kufanya surprise, waga mkimaliza tukio mmemaliza. Sasa mic ilikuja kukata katikati, lakini huyu mdada bana aligoma kutaja mpenzi wake kwamba anaitwa nani, umeona. Kwa dakika ya mwisho tu nikampigia mshikaji aje. Sasa ile anakuja ndo mdada akaniambia, wewe hem, tulia kwanza, hiyo sauti naijua mimi nataja jina. Lakini mwanzoni alikataa kabisa kutaja, akasema mimi sina mpenzi. Akamtaja mshikaji, umeona. Sasa amemtaja mshikaji, lakini mshikaji anakuja amemind kwa sababu mdada ameshasema bana mimi sina mpenzi.
Umeona sasa time hii hapo ndo mshikaji anakuja kutoka huko. Umeona kama unavyomuona mdada akaanza kuona aibu. Alikuwa anaona aibu, umeona. Mshikaji ndo nimeshamuita kwenye simu amekuja, anamtaja mdada akaanza kuona aibu, anajificha kwa sababu mshikaji mwenyewe amekuja. Kwa hiyo dada akajua hapa nimekosa hela. Umeona sasa mshikaji alipokuwa anasikia wote kwenye simu akaja na nini? Akaja na panic kwa kulikuwa na watu muda huo hapo, watu walikuwa wanaangalia mechi ya Yanga hapo, akaja amepanic. Umeona nikamwambia bana usimpige bana, achana naye tu. Ndo akaanza kama ugomvi akamind, maana mshikaji sasa unajua matukio mwanangu, umemletea mtu zawadi afu dakika ya mwisho anakuja kukufanyia na hivyo inakuwa so fair. Umeona ndo hivyo ni vurugu vurugu. Sasa ndo kuna watu wakaja kuamua pale, au walikuwa wanaangalia mechi hapo kwenye ubao, wengine walikuwa wanakunywa ni nini, wakaja kama vile kutoa msaada, walikuwa wamesimama pembeni huko nini, dakika ya mwisho nini, mwamba akasema mwanangu ninaomba hela yangu. Umeona kwa kama amechukua hela ni vipi? Sasa huyu mdada akasema mbona nilikuwa nimeshamtaja dakika ya mwisho, naomba hata hela kidogo, maana ni hela nyingi, afu dakika hiyo watu wanashangaa pale, mwanangu vurugu vibaya. Umeona nipo na the bodyguard ameshika hundi kama hivyo kwa familia pale. Mdada akaanza kulia, maskini ya Mungu, analia, anatoa machozi familia, anatoa machozi mdada wa watu. Umeona, sijui ndamwambia nini wala atatenda nini familia. Umeona ndo pale yani analia, niache niache, analia bro. Umeona sasa mshikaji naye kama vile hataki kumsamea, hadi nikaanza kuingia na roho ya imani, lakini hivi vitu maskini ya Mungu.
Sasa kwa nini hukutaja?
Umeona sasa.
Usimpige bana, mwache, msamehe bana.
Sina ule ataka niache.
Msamehe. Msamehe bana. Kwa hiyo
Anakwenda kumdhibiti mtu mwenye uzoefu
mwanangu kama hujamtaja hiyo haina excuse.
Niache na wewe.
Haina excuse hiyo mwanangu naye. Pole mwanangu.
Kibabage
Mimi
Oh bana amekosa.
ndani ya goli kataliwa.
Amekosa, atulie basi naye mwanangu.
niache.
Ah, tulia basi naye. Kama umekosa hujamtaja ni wewe sasa. Kwa mwanangu tutoke bana. Wewe rudi huko, pole bana. Achana naye bana. Oa. Oa. Chukua watu wanaoshangaa shangaa mbona kwa msenge naye. Mimi nilishuka nje, chukua watu wanaoshangaa. Wewe juu uko ndio na gari.
Bado Maxi Nzengeli kwa Kibabage kugusa hatari pasi nzuri sana kwenda kwa Nickson Kibabage, lakini janja yake ilifikiwa na nahodha na mlinzi wa kati Temba Kelvin Kingu. Wanao tena wananchi.